Kwa sasa hapo
Hapo ni shingo inchi 3.
shingo 3,
Alafu inchi 3.5 kwa bega.
3.5 bega.
Kutoka juu mpaka chini. Kutoka hapa mpaka 7 kwa hapa.
Kabla tujaenda kwanza kwenye kwapa, tunatakiwa kwamba tubaki kwanza hapa kwenye nini?
Kwenye shingo.
Kwenye shingo. Kwa hiyo sasa inatakiwa tukishamaliza kwenye shingo tunahama tena kwenda kwenye kwapa. Kwa hiyo sasa labda niulize, hadi hapa hivi tayari kwenye shingo tayari umemaliza au?
Sijamaliza. Hapa shingo mpaka shingo ni 5. Shingo taweka blue. Baada ya hapo niende kwenye
Hapo nakusikiliza, wewe ndo mwalimu wangu. Yaani huko nikwambia huko achana nako.
baada ya hapa napima kutoka hapa kuja.
Unaweza hata ukapima hata kutoka hapa.
Kutoka hapa 7. Alafu kifua 10. Kwamba kifua ni 40 kwa hapa tutapima 10. Naweza nika 7 ni hapa. Hapa ili tujue tupate chuma 10. Baada ya hapo urefu wa nguo wa bronze ni 23. Tuseme kwamba hapa ndio inaweza ikawa tumbo.
Ya, inaweza ikawa tumbo.
14. Soma 15.
Achana kwanza nao, tuendelee na kwingine. Piga kwanza mstari chini.
Hips kwa itakuwa 12.
Sasa usipopima tumbo fundi inakuwaje?
Utapima.
Naweza nikanyosha mstari.
Yeah. Angalia mstari wako unaenda wapi, kifua kiko wapi na mstari unaenda wapi. Mstari wa bega ulipo, angalia mstari wa bega ulipo na uangalie mstari wa nini wa hips uliko, na angalia ulikoweka rula wewe. Mstari wa bega huu hapa.
Kwa hiyo lazima kwa hiyo inatakiwa nije niuguse
Wa kifua huu hapa. Yeah. Kwa hiyo utoke hapa kwenye huu mstari hadi kufika kwenye mstari mwingine kule wa hips.
wa hips. Nanyosha mstari mwingine wa tumbo.
Sawa? Hadi hapo mwenyewe unaangalia kwanza nguo imejichongaje, kwamba hii hapa ndo hichi ndicho kifua na hii hapa ni hips. Kwa hiyo unapoona hips iliko na kifua kilipo ni vitu viwili tofauti, kwamba hips ni kubwa, kifua ni yani kumebana, kwenye kifua kumebana, kwenye hips kumetanuka. Sawa eh? Aha. Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo. Kwa baadaye sasa tutakuja kuichonga hii nguo, kuichonga ili itupe shape nzuri. Sasa labda nikuulize, kwa vile wewe ndo unakata hii nguo, hadi hapo umemaliza au
Sijamaliza, natakiwa nitafute tumbo.
utafute tumbo?
Ili niweze kuchonga nguo.
Na ukishachonga hivyo unakuwa umemaliza.
Nikishachonga hivi, labda naweza nikatafuta darts.
Dax unaitafutaje dax sasa?
Darts napima kutoka juu shingoni mpaka kifuani kwenye 9, labda ndio inaweza ikawaziwa.
Hapo sio, hapo utafute dax. Hapo unaweka alama ya dax ili uweke dax. Kwa sababu kwanza hadi hapa, kutoka hapa hadi hapa ni 40. Sawa eh? Kwa hiyo kama kutoka hapa hadi hapa ni 40, hakuna nanilia dax hapa. Kwa hiyo hadi hapa wewe kwa upande wako wewe au kwa fikra zako unatakiwa ukate.
Hapa.
Kwa fikra zako unatakiwa ukate. Sasa hii nguo ukikata hivi, nguo ya mteja umekata hivi, tayari unalipa nguo ya mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa wewe umepima ni kifua tayari kimejaa. Hujaweka nyongeza ya kushona, hujaweka nyongeza ya kutafutia nini hiyo dax uliyokuwa unataka kutafuta. Kwa hiyo hadi hapo ukikata hii nguo umelipa nguo ya mtu. Kwa sababu ukikata hapa umekata ni 40, ukija kushona inajivuta. Ukija kuweka dax inajivuta. Kwa hiyo unabaki nguo ya 40 inakuja kwenye 34, 35, 36. Atavaaje hii nguo mteja?
Hawezi kuvaa.
Hawezi kuvaa hii nguo. Kwa hiyo ndio ile kwamba ukikata hivi lazima nguo ya watu ulipe. Kwa hiyo sasa cha msingi hapa cha kuzingatia, wewe unazingatia umeshapima upana wa nguo yako, zingatia kuweka nyongeza ya kushonea, zingatia kuongeza nini za kuvutia dax au za kuweka dax. Na kama nilivyokuambia nguo ya kike ni kwamba lazima ibaki na minofu mingi. Hiyo ni lazima nguo ya kike ibaki na mnofu mkubwa, haina shida yoyote. Kwa hiyo cha kuzingatia ni zingatia kuongeza hata nusu inchi ya kushonea au nchi moja kabisa, na zingatia kuongeza hiyo ya nini, hiyo ya kuvuta dax. Unaweza ukaweka hata ya kuvuta dax, unaweza ukaweka hata nchi mbili, nchi mbili na nusu, hata nchi tatu. Ya kushonea hiyo unaweza ukaweka hata nusu nchi tu, haina shida.
Paka kote, paka hips. Alafu naongeza tena
Weka nchi mbili mbili.
mbili nyingine.
Kwa hapo jumla tutapata nchi ngapi? Nchi tatu.
3.
Ambayo hizo nchi tatu zitatuwezesha sisi kuvuta linda humo, kuweka hizo daksi na kuweka na kuacha nafasi ya kushona, ambapo kunaweza ukabaki na kinafasi kabisa cha kwamba nguo haiwezi kumbana mtu.
Sawa. Sasa hapo ndo natakiwa sasa uanze sasa kwenda kushoto kufikisha hapa, yani unajaza hapa unakata moja kwa moja. Weka mwisho kabisa pale, mwisho wa kitambaa yeah. Sawa. Kwa hiyo hapo sasa tayari imesha kuruhusu wewe kuacha nini? Nipe chaki. Hapo tayari imesha kuruhusu wewe kuacha tayari vya kushonea na vya kuvutia, ile dax tayari ipo. Tofauti na ulivyokuwa unawaza, ungeikatia hapa nguo ya watu, ungelipa hii nguo. Kwa hiyo unatakiwa uweke hizi nchi tatu zilizowekwa hizi, zitakusaidia kuvuta dax na zitakuachia kipande cha wewe kufanya nini, kushona. Kwa sasa hapa kwenye hapa unatakiwa sasa baadaye uje uchonge. Kuchonga ni simple tu, wewe mwenyewe unaona nguo inaenda wapi. Unaweza ukaitoa hapa, ukaingia tu kidogo hapa hivi. Utaichonga baadaye sasa vizuri kama umeshaishona, unataka uishepu sasa, utaishepu baadaye kama imeshashonwa. Lakini hadi hapa hivi hapo unaweza ukakata.
Mbona huku sijaongeza?
Huku hujaongeza. Huku haina haja wewe kuongeza. Huku haina haja wewe kuongeza, lakini unaweza ukajiongeza sasa pale unapokata, usikate kwenye chaki kwenyewe. Pale unapokata usikate kwenye chaki kwenyewe. Unapokata sasa unaweza ukazidi kwenye chaki ukawa kama umeongeza.
Na huku pia naweza nikazidi kidogo.
Huku pia nilikuwa nimesahau kuambia. Ukipima urefu inchi 3 unatakiwa uweke, ukipima urefu labda ni inchi 23, wewe lazima uikate kwenye inchi 24. Usikate kwenye 23 ile ile, lazima uikate kwenye inchi 24 kabisa. Kwa hiyo unaongeza, unazidisha inchi moja nzima inakuwa imezidi. Kwa hiyo hadi hapo hivyo, ukisha maliza hivyo nguo yako unaweza ukakata.